Wametoka wapi?
Alhamdulillah rabbil alamin. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika hapa siku ya leo. Ndio, na tumekuja kuwatembeleeni, eh?
Ndio.
Tumekuja kuwatembeleeni kwa sababu sisi ni Waislamu na tunajua kama nyinyi mna madhehebu au mna dini tofauti na ya kwetu, lakini hiyo kwetu sio shida, sio shida kwa sababu sio problemu ya dini, ni problemu ya utu, ni problemu ya utu. Nyinyi ni watu kama sisi na sisi ni watu kama nyinyi, lakini mwenye mna kazi Mungu amewapeni ya kulea hao watoto. Kila siku tunapita hapa, hapa ni karibu ya moske yetu, hapa ni karibu ya moske. Tukipita hapa tunakwenda, lakini roho zinatuuma, roho zinatuuma kwa sababu tunakwenda, tunajua tunakwenda kula manyumbani kwetu na watoto zetu, na kuna watoto wako hapa hatuchangii nao. Basi tumepata fursa hii ya leo kwa kuweza kutaka tuchangie nao. Kwanza mnajua tuko mafungo na tunajua kama na nyinyi pia mko mafungo. Tukasema basi hatuwezi siku ya leo, hatuwezi huyu mwezi kuisha bila kuja kuchangia na nyinyi. Tunajua kama mama hayupo, lakini sisi hatukufata mama wala hatukufata, sisi tumefata wazazi, na nyinyi ni wazazi, na hawa jamani ni warafiki zetu, ni watoto zetu. Tunajua kama hii tumeleta ni kidogo, ni kidogo, lakini msioni hii, muone roho tumekuja nayo. Msioni hii, muone nia tumekuja nayo. Ni nia ya mapenzi yenye haitizami dini, haitizami kabila, haitizami nini, inatizama ndo utu. Tumewaleteni hii chakula kidogo, kama vile mnaona kuna bidon moja ya mafuta. Tumewaleteni unga saki 3, tumewaleteni mchele saki 6, tumewaleteni na maharage kidogo ya kuweza kushindikiza hiyo. Ndio, ya kuweza kushindikiza hiyo chakula, na saki moja ya sukari ya kilo 50 ya kuwachemshia na kuwapikia watoto chai. Nawaza kama umenisikia vile vile, na kuna wengine pengine wanasikia Francais, nitaongea katika Francais kidogo vile vile. Voilà. Messieurs, nous vous remercions beaucoup de nous avoir accueillis. Nous, nous sommes de la communauté musulmane et nous savons que vous aussi, vous n'êtes pas de la communauté musulmane, mais vous êtes quand même des religieux d'une autre religion, catholique précisément, n'est-ce pas? Alors, chaque fois que nous passons sur la route ici, pour nous rendre à la mosquée ou bien quitter la mosquée, nous passons devant cet orphelinat. Nous savons que dans cette maison, il y vivent des enfants.
Il y vivent des enfants qui ont besoin d'être nourris, qui ont besoin d'être encadrés. Alors, chaque fois que nous rentrons à la maison, nous partons avec un sentiment de culpabilité, de penser que nous nous occupons beaucoup plus des enfants que nous avons chez nous à la maison, au lieu de venir aussi nous occuper des enfants qui sont ici. Alors, c'était une opportunité, une occasion qui s'est présentée pendant ce mois sacré de Ramadan. Nous sommes en carême, nous savons aussi que vous êtes en carême. C'est pourquoi nous avons voulu aujourd'hui venir ici pour partager avec vous, hein, la nourriture de ce soir. La nourriture de ce soir que nous vous avons amenée, composée d'un sac de sucre, d'un bidon d'huile, 6 sacs de riz, 3 sacs de farine, ainsi qu'un sac de haricots. Ce n'est pas beaucoup. On pensait amener beaucoup. On pensait vraiment, mais ce n'est qu'un début. Ce n'est qu'un début. Nous pensons que si nous parvenons encore à avoir autre chose, nous serons toujours les bienvenus pour partager avec vous. Voilà, grosso modo, ce que nous a amené ici. Si la maman arrive, dites-lui que la communauté islamique, que le comité qui vient d'être choisi dans la communauté islamique aujourd'hui s'est rappelé de nous, nous a amené quelque chose pour partager avec les enfants d'ici. Voilà. Donc, nous vous remercions de l'accueil. Dites à nos enfants que nous sommes musulmans, que nous sommes venus les voir. Batoto mulituona, eh? Mulituona kama tuko ba musulman, eh? Tulikuya hapa kwenu juu ya kubaletea aka kachakula kidogo, eh? Kutaka tupartage na mweye, na Mungu akitusaidia siku ingine tutakuwa tunakuya, tutakuwa nakuya kubaletea tena vile vile chakula, pengine na mavazi, pengine na vingine vyote Mungu atatusaidia kupata. Mnafurahi? Asisikie, mnafurahi? Piga makofi. Vigelegele. Asante, asante sana kwa kutupokea. Ndio, kama uko na wewe hata
Asante, tunashukuru Mungu sana kwa Communauté Islamique nafika hapa kwetu mwe orphelinat kwa kukiangalia watoto ngisi wanaishi na wanatuletea msaada kidogo, hii chakula ambao watoto watakuwa wanakula. Vraiment hii ni sinya upendo communauté natuonesha. Juu wakati tuliumbwa sisi wote kwa mfano wa Mungu, hakuna makabila yoyote ye Mungu anatia ndani yetu. Juu shibote alituumba kwa mtu mmoja. Na ndio maana tuna remercier wa ndugu yetu walikuya tuangalia kupitia watoto wetu tunachunga mwe orphelinat. Mungu awazidishie wapate zaidi tena, kesho wafike hapa waangalie ngisi watoto wanaishi katika orphelinat yetu.
amin.
Na mama naye atakuwa furahia sana. Sasa tunamupasha hii habari ngisi bandugu yetu balifika hapa. Asante sana, tuwapigie tena shangwe na vigelegele.
Nani, ngoja tuone.
Mafadhili wetu kuweza kutukabidhi hizi amana, ambao ni mafadhili ni Waislamu
Ndio.
ambao wanatuunga mkono katika hili jambo, kuwa sadaka zao zimefika katika malengo ambayo waliokuwa wanatarajia, na vile vile wasikati mikono, yani wasiregei katika kuwasaidia watu ambao hawajiwezi. Na kwa sasa tunamwomba Mwenyezi Mungu ajalie rehma katika harakati zetu vile vile na katika nchi yetu.
Amin.
Mungu alete amani na salama, atupe wasa wa kuweza kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam taslima kathira, walhamdulillahi rabbil alamin.